Sasa hivi tulikuwa na zoezi la kujiandikisha ambalo lilianza tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 kwa ajili ya kuandikisha wale wapiga kura ambao wapo kwa ajili ya kuwachagua viongozi wao. Lakini baada ya kuwa tumeita kamati ambayo ni kamati iliyoteuliwa ya kusimamia uchaguzi, iliona kwamba ile idadi iko chini, ikaona iongeze siku. Kwa hivyo tuliongeza siku ambayo ni tarehe 14 na tarehe 15, ambapo tulianza rasmi jana tarehe 14 kwa kuanza kuorodhesha watu wengine ambao walikuwa wamechelewa kujiorodhesha kwa sababu mbalimbali. Mwitikio wao sio mbaya sana, kwa sababu jana tulipata watu 83 na leo tuko tunaendelea na zoezi hilo. Na baada ya hapo, tukio litakalofuata ni kesho, itakuja kamati itaangalia yale majina na kuyapitia, kisha itaandaa zile fomu ambazo ni kwa ajili ya watu wanaogombea sasa waje kuchukua fomu tarehe 17 na tarehe 18, ili hizo fomu wakishazichukua waende wakajaze na wadhamini wao. Tarehe 19 watarudisha fomu. Baada ya hapo tarehe 20 watachambua na ile kamati itachambua yale majina ambayo ya wagombea na baadaye watabandika ili kama kuna mapingamizi yaweze kutolewa. Baada ya hapo tarehe 21 yatakuwa released na kampeni zitaanza tarehe 22 na 23 kama kawaida. Vigezo vya kuchukua fomu vipo vigezo vya aina mbalimbali. Kwanza awe ni raia wa Tanzania. Kwa kiongozi awe na umri kuanzia miaka 21 na awe mfanyabiashara wa eneo hili la soko la Machinga ambaye ni hai, na kingine awe hajawahi kupatikanika na makosa mengine ya jinai, kwa sababu unaweza kukuta amesha kuingia kwenye makosa ambayo sio mazuri. Kwa hiyo huyo atakuwa amejengua mwenyewe. Na vingine vigezo vitakuwa viko ndani ya kamati yenyewe, na wao watakuwa na vigezo vyao ambavyo watatambua kwamba kiongozi lazima awe hivi. Wito wangu kwa wafanyabiashara kuja kugombea, kwanza kabisa na washauri waje wachukue fomu, wajitokeze. Uongozi ni kalama, lakini vile vile wanapokuwepo watu wawili, watatu, wanne, lazima kuwepo na kiongozi. Kwa hiyo na washauri waje wachukue fomu ili wagombee nafasi zao, ili wakigombea hizo nafasi waweze kuwaongoza wenzao katika kipindi hiki cha miaka 3 ambapo wanaweza wakawafikisha mbali zaidi kwenye maendeleo ambayo wanatarajia.
Nimekuja katika daftari la kujiandikisha la kupiga kura hapa kwa sababu ilikuwa safarini, lakini nilipofika nikaambiwa muda ulikuwa umeisha, lakini umeongezwa. Kwa hiyo tunashukuru kamati ya maandalizi ya uchaguzi kwa kutuongezea wakati mwingine tena, tumeweza kufanikisha ili tuweze kupata haki ya kupiga kura, kuweza kupata uongozi mwingine katika soko letu hili. Mimi napenda tu kushukuru na napenda wafanyabiashara wenzangu wajitokeze kwa wingi kwa hii siku ya leo kwa ajili ya kukamilisha hili zoezi ili tukapate viongozi wema zaidi.
Mimi nimekuja kujiandikisha kwa ajili ya zoezi la kuchagua viongozi, mwenyekiti wa soko, balozi na makatibu. Leo ni siku ya mwisho na washauri wafanyabiashara wenzangu wa Machinga Complex, karibuni mje kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua viongozi bora ambao tunawahitaji katika eneo letu la Machinga Complex kwa ajili ya kufanya biashara zetu.